Wamachinga sio wauni kama huwa inavyotafsirika siku zote, kwamba taasisi ya wamachinga kwamba sisi hatufanyi biashara bali sisi ni na nini sekta ya wauni. Wamachinga sio wauni, bali wamachinga ni wafanyabiashara ambao wana mitaji yao ile midogo midogo, tunajikimu kutokana zile biashara zetu. Hakuna machinga, yani sisi kama viongozi wao hatujapokea taarifa yoyote ya machinga analalamika kwamba mimi nimekamatiwa mali zangu, mimi nimebomolewa banda langu, au mimi nimekamatwa na polisi, niko kituo cha polisi. Mpaka hivi sasa, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Lakini katika kitu kilichonishangaza kwa siku ya jana, tuko Mchafu Kuoga, tunaona mara ghafla wanaibuka watu, mara wanataka kuweka maandamano ambayo si maandamano rasmi. Lakini tulivyokuja kuchunguza na kubaini, tukaona kumbe si wafanyabiashara wa machinga, bali ni genge fulani la wauni. Mimi nawaita wauni kwa sababu sekta ya wamachinga sio sekta ya wauni. Wamachinga ni watu ambao wana akili zao ziko timamu na wafanya biashara zao kwa hali na amani. Unachomuelekeza ndicho anachokifanya. Kumbe walikuwa ni wapiga debe ambao walihamasishana, wanakuwa wanapiga debe, wanakuwa wanalipa shilingi 2000 2000, 1500. Kuna wale wafanyabiashara ambao ni wakubwa, wale wanaouza mitumba, wakasema tuandamane, wakaandamana, wakaenda tu hapo wakakaa kidogo, mara yeye soja serikali na yenyewe kutaka kuitikisa na yenyewe na kutikisa. Mwisho wa siku dakika 5 zikawa ni nyingi, wakawa wamesambaa. Hali ya amani katika jiji la Mwanza ikawa imeendelea kukaa shwari. Lakini naishukuru ofisi ya mkoa, naishukuru ofisi ya wilaya, tumeshirikiana nao vizuri katika zoezi zima la kupanga wamachinga. Ila niwaombe wamachinga wenzangu, kama kuna mtu yoyote mpaka hivi sasa hajapata eneo, aje Mchafu Kuoga, aje Buhongwa, aje Igoma, aje Nyegezi Stendi, yale maeneo yapo na bado biashara tunaendelea katika ugawaji wa maeneo na watu wote watapata maeneo vizuri bila tatizo lolote lile. Ukiangalia kama soko la Buhongwa, wale wafanyabiashara wa pale waliomba wenyewe kuhamishiwa ile nani pale panaitwa dampo. Sasa kama wale wenyewe wafanyabiashara wa Buhongwa waliomba lile eneo wakaona ni rafiki kwa biashara zao, na ukizingatia na wale wenyewe ni wafanyabiashara kama sisi, sisi wa mjini tunalikataaje labda kwa mfano. Kwa hiyo twende tupangane pale, twende tushirikiane na wale tukafanye biashara, maisha yasonge. Ukiangalia kwa mfano kama soko la Igoma, wafanyabiashara wa Igoma wenyewe walilitaka lile eneo, wakaandika barua kwa maombi. Sisi kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema tupangane, tunaomba eneo la kwa Mzee Ukwaju, twende tukapangane pale tufanye biashara kwa raha na amani na utulivu. Na kweli kama Mwenyezi Mungu akijalia, kesho kutwa tunaenda kuwapanga. Wao wanatusubiria, yani kila siku wanapiga simu, mbona sisi hatuji kupangwa? Sasa from nowhere anatokea muuni fulani anasema mimi sina eneo, mimi sina nini. Watu wote wana maeneo wamepata, na walio baadhi ambao hatujawafikia wanaenda kupata maeneo, na wafanyabiashara walio wengi kule wanatusubiria twende tukawapange kule Igoma, na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo isitokee mpotoshaji anakuja kuipotosha wananchi kwamba sijui kuna maandamano. Mheshimiwa Rais tunamwambia Mwanza wilaya Nyamagana na Ilemela tumepangwa vizuri na tunaendelea kupangwa na zoezi linaendelea kwa raha na amani na utulivu.
Hili ni zoezi la taifa zima, sio Mwanza tu. Yaani watu wote wameambiwa, wale ambao walikuwa mabarabarani watoe vibanda vyao, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hapa jiji la Mwanza watu wametoa vibanda vyao kwa hiari yao wenyewe na wamekwenda maeneo sahihi na wameyakubali yale maeneo, hususan sasa hivi wengine wako Mchafukoga.
Swala hili la kuondoa machinga wadogo wadogo mjini na kuwapeleka maeneo ambayo rasmi kwa kufanyia biashara ni jambo ambalo limefanyika, ni zuri, sio baya, kwa kuwa naamini mnunuzi anahitaji biashara atamfata muuzaji, ila sio muuzaji atamfata mnunuzi. Hii itakuwa ni nzuri kwa kuupanua mji wetu na kuongeza pato la nchi.
Napenda kwanza kuipongeza serikali kwa hili zoezi. Hakika hatuwezi kuongea zaidi kwa sababu ni maendeleo katika serikali yetu. Kwanza Mungu amsaidie mama katika kuendesha hii serikali. Eneo tulilopangiwa ndio tutakalo kwenda. Hakika mama abarikiwe na serikali pia ibarikiwe.